Okay, it's another beautiful day, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana kwenye session nyingine au sio ya VOTENT. Mimi naitwa Allen Sniper au vipi? Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata michongo mingi zaidi, au sio bwana? Tunakutana pale pale kwenye VOTENT, tunapiga story nyingi sana na washikaji zetu, au sio bwana? So leo niko na mwanangu hapa ambaye nakwenda kupiga naye story mbili tatu, au sio? By the way, ni msanii wa Bongo Flava, ana represent Luxury Mwanza, au sio bwana? Ladies and gentlemen, in the building today tuko na mwanetu anaitwa Jose Mawezo, Jose Abilty, au si? Ni aje mzee baba? Niambie, kwema eh?
Kwema sana mzee.
Harakati zinaenda.
Mungu anazisaidia sana, zinasogea kwa kishindo mzee baba.
Nakubali, nakubali, nakubali sana.
Yeah. Yeah.
By the way, 2023 imeshapinduka hivi, au sio bwana?
Yeah, sure.
Tuko mwaka 2023. Niambie kwa Jose Mawezo vile ambavyo 2023 ilivyoanza upande wako.
Yeah. 2023 kwa upande wangu imeanza kizazi, naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu zawadi kubwa waga ni uhai, mambo mengine ni mengineyo.
Okay. Yeah, man.
Kimaisha imekuwa na msoto kiasi fulani kwa sababu ndo kwanza tunauanza mwaka, lakini katika hustling za game kuna mambo yananijenga.
Okay.
Yeah, yananijenga sana.
Yeah, man.
Yeah.
Na project yako ya mwisho ambayo nilifanikiwa kuiona ni ile ambayo umefanya na Jinako G Warawara.
Yeah, baba.
Yes, by the way ndo imepanda. Ilikuwa ni muda mrefu sana. Alafu hapa kati ukimya umekuwa ni mkubwa. Nini shida mzee?
Shida hamna, isipokuwa sasa unajua ukishasoma game inabidi utulivu sana uwepo wa akili.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu unajua kuna kipindi ambacho naanza mziki, yani mambo ya kukurupuka na kutamani kuwa star yalikuwa ni mengi.
Okay.
Sasa unapokurupuka na kutamani kuwa, unaweza ukajikuta unakimbia umbali mrefu afu unachoka kabisa.
Si ndio?
Unashindwa kabisa hata kuendelea na safari. Lakini ukishasoma mchezo unaenda sasa mdogo mdogo, unafahamu, yeah, kitu kama hivyo.
It's like hiyo ni upande wako wakati unaanza game umezungumza kwamba sometimes unaweza ukawa umejitafuta ukaja engo fulani hivi, labda ulifanya kazi na mtu kama G na vitu kama hizo ukahisi labda umefika pale, alafu baadaye ikawa kama mambo hayaendi sawa kama vile ambavyo wewe ulipanga. Niambie kwa upande wako, hiyo imekufundisha nini kwenye muziki wako? Kwa sababu ulifanya kazi pia na G Warawara, alafu baadaye ikaja kama kazi hazitoki, watu wanahitaji muziki mzuri na ulishafika kwenye zile level. Hii ilikuwa inakukata kiasi gani mzee?
Kimsingi ni kwamba unajua kuna mziki ambao tunaofanya wasanii, lakini kuna mziki anaotaka mashabiki.
Okay. Yeah.
Sasa na mziki kawaida unapoufanya ukiumbishwa tu na miruzi mingi.
Yeah.
Yaani mashabiki kuna namna wanataka kumuona msanii, lakini msanii ni mtu ambaye na yeye kumbuka ana mipango.
Yeah.
Tukiachilia mbali na usanii ambao watu wanakuwa wananiona nao, lakini mimi kuna mipango pia ya maisha ambayo nakuwa nayo.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa vile vitu vyote navifanya mimi mtu mmoja, kupanga maisha, lakini pia vile vile kupanga na muziki ili kusudi mashabiki waendelee kunufaika. Unajua eh?
Yeah.
Sasa kitu kama cha hivyo kinaleta maswali mengi. Kuna muda mwingine watu wanakuambia mbona Jose Abilty wewe waga unapoa sana, afu kuna muda tulitamani tukuone sehemu.
Tunajiuliza sana hayo maswali. What's popping?
Maswali hayo yana majibu. By the way, ninatakiwa nijibu ni mimi mwenyewe mhusika eh.
Yeah.
Ni kwamba kwanza nataka niwatoe shaka mashabiki.
Okay.
Tukiachilia mbali na ngoma ya Neo na Jinako, mimi na ngoma na Neo Mitego, ya, na ngoma na Whozu, na ngoma na GIGY Money, na ngoma na wasanii wengi.
Yeah. Oh.
Umeona? Lakini zile zote tulikuwa nazitafutia platform nzuri kwa sababu tulichokoza game. Yaani sio kwamba nilitaka tu niwaambie mashabiki kwamba mlivyozoea kuviona ni hii inaweza nikawa nimefanya na kaka Jinako.
Yeah, man.
Lakini kuna mambo mengine, kuna mambo na Barnaba tumekaa tunayatengeneza. Na maana anytime mambo yanaweza yakapendeza mjini yakawa mazuri zaidi na wakaniona kwa hivyo wanavyotaka wenyewe kuniona.
Au sio?
Yeah.
Bwana, big shout out sana. Na ilikuwaje ile moment au ambayo umekutana na G Warawara mpaka mkaja mkafanya kazi? Kitu gani ambacho kiliwakutanisha wewe na G?
Kimsingi Jinako tulikutana naye kwa sababu ya kazi.
Okay.
Yeah, na ngoma ambayo nilikuwa nimempelekea Jinako ifanye, Jinako akasema hiyo tusifanye, mimi humo
Kama Sky hivi.
sisikii yani.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kusema vile ikabidi tukutane studio sasa twende tukafanye kazi nyingine ambayo yeye mwenyewe ndo aliselect Kasuku na akaandika kwa upande wake, akaniachia na mimi nikaenda kusumbuka nayo nikaandika kwa upande wangu.
Au vipi?
Yeah.
Yeah man. Bwana, big time pia. Na kutokana na kazi ambayo ulifanya na G, mapokezi yalikuwaje so far?
Mapokezi ni makubwa by the way, yamenijenga kwa ukubwa zaidi. Lakini tukiachilia mbali na kazi ya G, kuna kazi nilifanya na Lecho Kizunguzungu.
Lecho ya Tamu miaka 3 iliyopita.
Yeah, inaitwa Tamu. Yeah, ilipenetrate kwa kiasi kikubwa na kuna vitu ilinitengenezea.
Yeah.
Sasa maswali ambayo mashabiki walikuwa wananiuliza ni kuanzia kule kwa sababu walitegemea wanione kwa ile ile kasi.
Kwenye moto ule.
Lakini sasa niwaambie najitahidi sana kwenda na mwendo wangu na mashabiki wanizoe hivyo.
Yeah.
Sawa? Yaani wanizoe hivyo japo hawapendi, lakini kwa sababu wameamua kunipokea hawana budi kunikubali.
Yeah. Okay, haina noma. Na by the way ni mzaliwa wa Mwanza.
Yeah, kabisa.
Mzaliwa wa Mwanza. Na harakati za muziki ulizianza ukiwa shule ama?
Yeah. Unajua mimi ni mzaliwa wa Mwanza hapa by the way, lakini kuna watu wengine hawafahamu kama mimi ni waga ni wa Mwanza.
Okay.
Wanaojua asilimia kubwa ni wasanii tu wa hapa Mwanza ndio wanafahamu, lakini kuna watu wengine hapa Mwanza ukiwaambia mimi nimezaliwa hapa Mwanza au mimi natokea hapa Mwanza hawakubali.
Okay. Kuna unyama fulani vya ambao sio wala asili fulani.
Sure. Kwa sababu mimi muziki nimeanza Arusha.
Oh yeah.
Nilianzia Arusha alafu nikaenda kufanyia sasa rasmi Dar es Salaam. Na maana Mwanza nimekuwa nikija tu kama nikipata show nakuja naua, nakaa siku mbili tatu nachomoka.
Au vipi? Lakini pia nimekuona wakati fulani unakuwa una switch kama Barnaba hivi. Jamaa amekuinspire kwa namna moja ama nyingine kufanya game.
Sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi Barnaba nimeanza kumtazama na yani amenivutia kwa muziki wake kwa muda mrefu sana. Na hata kabla sijaanza kuimba nishaga muomba Barnaba collab, yani sijaanza kuimba. Nilimuomba Barnaba collab kitambo sana. Nilitengeneza cover. Yani cover la nyimbo ambayo inatakiwa nifanye na Barnaba na hatujaingia studio, na nikamtumia.
Okay.
Kaka, kuna hili jambo nalionaje, hakunijibu ile message.
Kama kakausha hivi.
Alikausha kwa sababu pia si alikuwa anijui, yani unknown person.
From nowhere ni nani tena huyo?
Yeah. Naona. Lakini tumeenda tukaishi naye. Kikubwa tu ni ujasiri, na namshukuru Mungu mimi nimefikishwa hapa na ujasiri, sio kwa sababu tu ya vitu vingine, ni ujasiri kwa sababu mimi ninasubutu, nikipenda kitu huwaga siogopi, kwa sababu najua kitu ambacho yani mimi nikipenda kitu siogopi, na ndio maana kuna hatua ambayo nimefika kidogo huwaga nawashangaza watu na wanataka wajue nini ambacho kiko nyuma yangu.
Yeah, of course.
Kilichopo nyuma yangu mimi ni ujasiri. Ujasiri tu, kwa sababu kama hufanyi makosa na umkosei mtu, unamuinvite, unamuelezea kilichopo moyoni mwako, akikubali ni yeye, akikataa ni yeye, lakini sasa wewe unakuwa tayari umeshatimiza lile hitaji la moyo wako.
Yeah. La moyo wako.
Yeah, sure. Kwa hiyo hicho tu, yani ujasiri.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na umezungumza project kubwa sana au umezungumza pia Nay wa Mitego, GIGY Money.
Ewa.
Hizo zote zina drop, Baddest pia 2023 inaenda kuwa kubwa sana kwa mzee Jose Mauwezo.
Hakika. Hakika.
Zote zinatoka mwaka huu.
Na kwanza hapa paka saizi nina mpango wa kuachia album. Sitaki EP, nataka niachie album kwa sababu kuna ngoma nyingi sana ndani.
Okay.
Yaani nina nyimbo nyingi kana kwamba nikisema nianze kuziachia moja moja inaweza ikanichukua huu muda wote. Yaani mwaka mzima naweza nikaachia. Sawa? Alafu zisilete tija. Si unajua?
Yeah, sure.
Lakini tutaziachia kwa package moja tofauti, hii moja, alafu tutakuja kuanza kuziachia zile ngoma zetu sasa heavy kwa umoja umoja ambao wanahitaji wenyewe.
Yeah. Okay.
Yeah.
Album itakuwa na track ngapi ama ni tupe exclusive kidogo?
Nimepanga albamu yangu itakuwa na nyimbo 20.
20.
20.
Ngoma 20 sio kitu kidogo.
Yeah, sure. Kwa sababu ni nyimbo ambazo zipo, alafu zikiendelea kudumu kwa muda mrefu zitanichanganya akili.
Na
Nahitaji niingize vitu vipya.
Yeah.
Unaona? Nahitaji niingize vitu vipya ambavyo pia na vyenyewe vinanisumbua akilini, kwa sababu unajua kukaa na kitu akilini afu ambacho kinatakiwa kitoke ni mzigo bro.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwako wewe nini hasa kitu ambacho kipo kwa wasanii wa Mwanza? Kwa sababu tumeona kuna wasanii wengi sana Mwanza ambao wana vipaji, wanaweza wakafika pale, lakini baadaye wanakuja wana drop. Nini shida?
Unajua kimsingi siwezi nikawazungumzia wasanii wa Mwanza kwa sababu unajua kila mtu waga anajua anachokitafuta.
Okay.
Okay.
Sawa?
Mm.
Mimi kitu ambacho ninacho, mimi siwezi kukusikia kwamba wewe una kiburi afu mimi nikareact.
Yeah. Mm.
Sawa?
Mm.
Nataka niseme kitu.
Okay.
Kipindi mimi nakuwa, mimi nilikuwaga naambiwa kwamba kuna mmoja kati ya ndugu zako, sawa, wana roho mbaya na aweze akakusaidia kwa namna moja ama nyingine, sawa.
Mm. Yeah. Nyingine. Mm.
Lakini huwezi amini yule yule mtu ndo mtu ambaye amenifikisha kiwango nilichopo.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo sasa issue ni kwamba usimsikilize mtu kwamba labda akashuka kwa sababu ya nidhamu.
Mm. Mm.
Maisha yana mambo mengi kaka.
Yeah, sure.
Mtu anaweza akashuka sio kwa sababu ya nidhamu, kwa sababu kumbe ya uwezo, sehemu anayotoka, majukumu alionayo.
Yeah.
Umeona? Hayo yote yanasababisha mtu kurudi nyuma, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu mgumu sana ambapo unajikuta kwamba umetoka katika familia duni, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Pale unapopambana kwenda mbele ndio huo muda unaohitaji msaada wako watu wa nyuma yako.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya huruma.
Kwa sababu ya?
Huruma, kuwahurumia watu walioko nyuma yao.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinawarudisha nyuma watu, lakini kuhusu nidhamu siwezi nikazungumzia kwa sababu sijawa sehemu ya maisha yao.
Mm. Okay, haina noma. Na kwa mtu ambaye afahamu, Jose Abilty amekuwa kwenye maisha gani?
Ya kawaida sana.
Mm.
Ya kawaida sana.
Okay.
Sisi ndo tunapambania nyekundu kuwa njano, yani kuibadilisha nyekundu kuwa njano.
Mm. Au vipi?
Tumetoka kwenye maisha ambayo usipopambana kiasi fulani hautakuwa wewe.
Mm. Okay. Kwa hiyo mashabiki pia natakiwa waelewe sometimes mambo yanakuwa hayaendi, eh?
Mambo yanakuwa yani, kwa hiyo
Sema tatizo na nyie mkishafika pale mnauvaa ule ustaa. Mnashindwa hata kueleza, yani unajua zile. Unajua kuna vitu vingi vinatokea hasa kwenye celebrities. Wasanii wakubwa wakifika pale kuna mambo ambayo yanawasibu lakini wanashindwa kuzungumza.
Sasa nikwambie kitu.
Mm.
Pia mimi nimesha hang na mastaa kadhaa, nafahamu.
Yeah.
Unajua star pia ukiwa wa bei rahisi, yani ukiwa cheap, watu wanakuunderrate, wanakushusha viwango.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Yaani haisemi maisha ya ustaa ni magumu sometimes. Kwa sababu kuna muda mwingine unahitaji uwe na familia yako, yani watu unaowajua, uhang nao, have no fans, yani unaona?
Kwa nini? Mm.
Sasa wabongo wana kawaida moja, yani wakisha kuona we mara moja, mara mbili, mara tatu, wanaona kama we una kitu cha ziada sasa, yani kwamba na wewe umeshakuwa mwenzao. Alafu kuna ile ya kuanza kuzungumziana, mimi mbona yule namjua, mimi nini nini.
Yeah, mwenetu tu huyu tunaenda gitaa. Mm.
Sasa kila mtu aweza akakuzungumzia kwa vile ambavyo labda kukupa thamani.
Mm.
Unajikuta anakuzungumzia kwa kukusiginia kunguni, si unaelewa?
Yeah.
Sasa sometimes ndio maana unajivunga, unalinga, unafanyaje. Lakini kwenye maisha ya kawaida mastaa wanakumbuka vitu vingine kama walivyovifanya zamani.
Mm.
Na watu wanaowajua wanahang nao kama kawaida. Umeona?
Yeah. Ila kikubwa ambacho kina tofauti ni kujibrand, au sio?
Kujibrand.
Usijiweke cheap.
Sure.
Okay, haina noma. Na tutegemee lini sasa kazi?
Kazi mpaka saizi bado zina, yani unajua kazi zimeshakuwa nyingi mpaka mtu anashindwa sasa nianze na ipi. Kwa hiyo nategemea ushauri tu wa watu walionizunguka, tukae nao kamati afu tuangalie tunaanza na ipi.
Mm. Management ipo eh?
Ya management by the way ipo.
Mm. Ndio inafanya hayo maajabu yote hayo. Take yako ni ipi kuhusiana na sound mpya ya TZ ambayo imetafutwa?
Kwa upande wangu mimi sound ya Tanzania kwanza since way back mimi ninaijua. Yani najua nikisikia kuna namna nikisikia mziki najua kabisa huu ni wa hapa hapa Tanzania.
Mm. Okay.
Lakini kwa sababu kuna malegend ambao wametaka utafutwe.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa kuwa umeshapatikana niko tayari kuufanya.
Okay, wewe uko tayari, lakini sometimes mtu anasema hii sound ambayo tumeletewa kama yuzi hivi sokoni, unajua, au kutakuwa na ile hali morali ya kuitumia hii sound yetu wakati tunaona mziki fulani unaenda. Mfano unaweza ukaichukulia pia mapiano ni mziki ambao umetrend sana. Back in the days tulikuwa nayo pia Nigerian sound, unajua watu wakaacha sound ya bongo wakaenda Nigeria, then upepo wa mapiano ulipokuja wakaipuza ile, wakaja na amapiano au sio bana.
Sure.
Watu wanaangalia trending ya muziki au vipi bana? Sasa unadhani Tukiletewa sound yetu kweli tutastiki nayo, tutaondoka nayo kweli?
Yeah, sure. Ngoja sasa nikwambie. Unajua kinachofanya sound ya Tanzania isiwepo na isidumu ni kutokana na media za Bongo.
Ah, ni media.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu.
Really?
Kama leo kuna media kubwa ambapo mtu kama mimi Jose Abilty natamani nipate airtime anytime kwa kile ndicho kiimba cha kibongo, sawa? Lakini ile ile media tunaitegemea sisi Bongo kudeliver ujumbe wa hapa hapa Bongo, si ndio? Lakini wale wana kipindi hata cha masaa 3 kupiga ngoma za Nigeria, kupiga ngoma za South, sawa? Alafu wenyewe wana nusu saa tu ya kupiga mziki wa Bongo. Sawa? Wewe niambie hiyo sound yetu inakuja kukaa lini katika piki?
Au vipi? Kwa hiyo mchongo unaanzia kwenye media, wanaipa airtime sound ambayo sio ya kwetu eh.
Kwenye media, Tukija kama Nigeria, sawa? Nigeria walipiga stop kupiga ngoma za nchi nyingine, wanataka wasikie sound yao wenyewe.
Yeah man.
Umeona?
Yeah man.
Si imedumu kwenye game ile pale.
Yeah, of course.
Afu sisi tunaimba sana kuwashinda hata wale washikaji.
Yeah.
Nacheki? Sasa sisi media ndo zinakuja kufanyaje? Kubana. Sawa? Nikwambie kitu. Ukipata time kabisa ya kuamua kumfuatilia Jose Abilty.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe mwenyewe sasa uamue kumfuatilia Jose Abilty kuanzia mwanzo mpaka alipofika. Unagundua kabisa kuna kitu sio kwa, yani huyu anajua, sio anafanya kwa sababu tu nitakiwa na yeye afanye.
Afanye.
Sasa ule muda hakuna mtu ambaye anatupa, umeona? Afu sisi wenyewe ndo tunashiriki kubaniana yani. Kimpelekea kwa sababu ngoja nikwambie, mimi nimeshaomba interview sehemu nyingi. Interview anapoenda msanii mwenyewe, yani mimi ndo nimekuja hapa kuomba interview. Sipewi. Tayari yani mimi brand yangu nimeisha ishusha toka nilipoingia geti. Sawa?
Getini.
Lakini akija mtu yani nimwagize mtu mwingine
Kama meneja hivi ama mtu wako wa karibu.
hata kama sio meneja, yani nimtengeneze tu afu achomekee fresh. Huyu msanii wangu ni nini, sawa? Wale watu wanaanza kunipokea na kutamani kujua ability ni nani. Sawa?
Okay.
Sasa watu ambao tunakuja kufanya nao kazi wanakuwa sio sahihi.
Yeah.
Unakuta mtu anaweza akatamani kukusupport, lakini anatamani kwa sababu ana vitu anavyovitaka kutoka kwako. Ukiwa una hakupi ile thamani hata kama una kipaji bro.
Okay.
Unanisoma? Kwa hiyo issue inaanzia kwanza kwenye media. Kama kweli wapo serious na wanataka sound ya Bongo iwepo, waanze kulimit. Sawa?
Yeah.
Limit bana, sasa hivi hatutaki kusikia ngoma za Kinaija kwanza. Kwenye media zote za Kisauzi. Tukuze kwanza kilichopo, alafu wasanii wote wapewe nafasi ya kusikilizwa. Sawa?
Sawa.
Mwanangu, tuna vitu vikubwa sana. Mtu kama Lema, ngoja nikwambie Lema, Fireboy, sawa?
Yeah.
Mimi hao watu mimi naweza nikasema nimeanza mziki kabla yao.
Ni madogo tu fulani hivi.
Lakini leo ndo ni mastaa kunishinda hata mimi.
Yeah, of course, yeah.
Unacheki? Kwa sababu gani? Nchi zao zimewapa nafasi. Umeona? Leo unaweza ukafanya kazi na mtu mkubwa. Sawa?
Yeah.
Afu ngoma heavy kichizi. Sawa? Na ukajitahidi, mziki wa Bongo ni gharama bro. Yaani unaona kama mimi ninavyoshoot. Yaani ni hela ambazo kama ningesema ninunue bodaboda, ningekuwa na bodaboda nyingi kichizi.
Nitaka nisikilize pia hapo kwako. Umesema unatumia gharama nyingi sana kufanya kazi zako za kimuziki. Zinarudi?
Zinarudi sasa ukiwa mjanja mjanja sana.
Yeah, okay.
Alafu Mungu akumulike kwa tochi kubwa.
Unamaanisha nini?
Yaani zinarudi, kurudi zinarudi, lakini unajua kwa muziki wa Bongo unachelewa sana kurudisha pesa.
Yeah. Yeah.
Muziki wa Bongo unachelewesha sana kurudisha pesa.
Okay.
Sasa wewe pesa zako zitarudi kama na wewe mwenyewe una hang na watu, unacheka na watu, una show za huku na kule, inarudisha, lakini hauwezi pia ukarudisha kiasi ulichowekeza.
Yeah.
Lakini kuna muda ukifika huwa zinarudi tu na inakuwa hamna namna, inatakiwa zirudi.
Au vipi? Watu ambao wanakuzunguka, nazungumzia familia, wanasupport kitu ambacho unakifanya 100%, Kwa sababu kumekuwa kuna hiyo, kuna wazazi wengine ambao waamini kupitia vipaji vya wanao, anaona huyu mbona muoni sasa hivi na vitu kama hizo, au sio?
Yeah, sure, kwa kiasi kikubwa. Mia mia.
Ahadi gani ambao unawaahidi mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwa kifupi kwanza tukiachilia mbali na ahadi.
Yeah.
Mi kwanza na appreciate kwanza nyie vyote.
Shukrani sana.
Kwa sababu kama nitatoa ahadi na ikawafikia watu na wakaiamini, kwa sababu nyie mmeniamini mimi na kunipa nafasi. Unajua?
Yeah.
Ahadi ni kwamba mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka ni mabadiliko mengi.
Lakini niwakumbushe watu kwamba wakati wa changamoto ndo wakati wa kuzingatia sana kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu huo wakati unajifunza mambo mengi kwa wakati mmoja. Lakini pia aha, na vitu vingi bro.
Vitu vingi.
Lakini ahadi ni kwamba tutegemee mambo mengi.
Nakupa time, nakuzungumza hicho kitu ambacho una think you.
Yeah. Yeah. Kuna vitu nilikuwa natamani sana ni share na watu na wavifahamu.
Yeah, it's your time bro.
Kwanza nitakiwa tujifunze kuwa na subira.
Okay.
Tujifunze kuchagua watu muhimu sana katika safari yetu ya maisha. Bro, maisha ni fumbo na ni siri kubwa sana.
Yeah.
Unajua ninazungumza hivi kwa sababu gani? Mimi na kitu kikubwa sana ambacho kipo moyoni.
Okay, naiona kabisa hiyo pain. Nini hicho ambacho kipo moyoni?
Kitu kikubwa kwanza ni kwamba talenti ambayo nipo nayo ni kubwa sana.
Yeah.
Na sijawahi kujivunia au kuwashusha viwango watu ambao nakutana nao kwa sababu labda tayari niko na nafasi tofauti. Lakini najaribu tu kuwakumbusha vijana yani. Vijana tunakuwa tuna nafasi za kufanikiwa na za kufanya vitu vikubwa sana. Lakini tunajisahau kwa kujua kwamba huu muda tulionao utachukua muda kuisha. Kumbe muda tulionao ni mchache sana.
Yeah.
Alafu aina ya marafiki, aina ya watu ambao tunahang nao pamoja ni watu wanaoturudisha nyuma kwa asilimia kubwa sana. Tujifunze kwanza kuwa wasiri kwa mambo yetu, tuangalie namna ya kuzungumza watu, kwa sababu mimi nimeshaumizwa na watu wangu wa karibu karibia watatu.
Na mpenzi wako akiwepo. Ni marafiki.
Anapozungumzia watu wangu wa karibu sijamsema mpenzi.
Mimi si nilikuwa nauliza tu. Sijamaanisha kwamba ni mpenzi, niliuliza ili mwenyewe useme, okay?
Ya, watu wangu wa karibu ambao niliwapa nafasi na nikataka kusafiri nao kwenye maisha. Yaani tuondoke tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Lakini nakuta ni mtu ambaye amekuja kwako kwa sababu ya uchunguzi fulani kwamba wewe unafanya nini nafanya nini, na mwisho wa siku anakuwa kama ana remote yako, kwa sababu anaweza kukustopisha au anaweza kukufanya ukaendelea.
Yeah. Da. Yeah.
Kwa hiyo tujifunze tu kuwa wasiri, tuambatane na watu ambao ni sahihi na tuamini kitu kilichopo ndani yetu.
Au sio?
Tuamini kabisa, alafu tuwe wajasiri, tusiache kusubutu na kujaribu.
Yeah. Au sio? Da. Bwana, nimechukua madini mengi sana kutokea kwako, au sio bwana?
Yeah.
Na mimi nikushukuru sana kwa wakati wa kwako, kwa sababu tu kitendo cha kuja VOT hivi tukazungumza mawili matatu, tukajua mengi kuhusiana na wewe ni kitu kikubwa sana.
Sure.
So mimi nikushukuru kwa wakati wa kwako brother.
Mimi nakubali, sipingi.
Au sio?
Sipingi kabisa.
Haina noma. Bwana, mimi naitwa Allen Sniper, hapa ni VOTENT, au sio bwana? Yes, tulikuwa na mwanetu anaitwa Jose Abilty na amezungumza kwamba 2023 ni mwaka fulani hivi ambao unakuja kwa mabadiliko. Ako na vitu vingi, yuko na vitu vingi sana ambavyo ameviandaa. Amezungumza pia kuhusiana na album ngoma 20, sio kitu kidogo. Natamani nijue pia jina la ile album.
Bado sijaipa jina, lakini pia tukiachilia mbali na hizo ngoma 20, nilikuwa nimepanga iwe hata na ngoma 23 kusudi tukamilishe 2023.
Au sio? Umeamua hiyo na ngoma 23 alafu impressive ya 2023.
Yeah, sure.
Haina noma. Bwana, mimi naitwa Allen Sniper, asante sana kwa time kwako. Behind the camera my brother from another mother anaitwa Comic Cliff. Amesababisha sisi tuweze kuonekana kama hivi ambavyo unatuona, au sio? See you next time.
Tunaishi.
We out y'all.
Hakika.